Morning to you, mpendwa mtazamaji. It's a very beautiful Friday morning, though kuna baridi kidogo. Still, we thank God for this beautiful morning that He has given unto us. Personally, I'm so glad that you've created your time to tune in and join us for this amazing segment. That is the Current Affairs segment, and this is where we make sure that you stay updated of what is happening. And in this segment, sikwangi peke yangu, I'm always with Bwana Kimotho. Good morning.
Good morning.
How are you doing?
Kwa salama kabisa.
Kuna baridi, but we thank God for this morning.
Tunashukuru Mungu because pia sasa ni season nyingine pia sasa hiyo.
Yeah, it's another season.
Yes.
Have you ever realized that, I don't know, human beings, they that thing is satisfaction. Unakumbuka January people are complaining, vumbi, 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 vumbi. Tunataka kunyeshe.
Watu walikuwa na complain kabisa, kuna vumbi, kuna joto, sijui kuna nini. Na hiyo it's the nature of human being because in that season, in that environment, kuna the climate pia bado ina change, eh? And especially this time
What gives you that identity as a child of God? It is the Holy Spirit.
unajua in normal circumstance kama kuna mtu ambaye anakuwa very key hata kwa kesi ni witness, sababu ni yeye alikuwa pale. Kama saizi wewe ni witness yangu ya kwamba tuko hapa na ile masaa tuliingia na mambo kama yale na wale ambao tuko na wao hapa.
Tuko hapa this morning.
Kwa hivyo kama kutakuwa na shuhuda ambayo itatafutwa ni wewe ama mimi kwa maswala fulani. So the Holy Spirit ambayo tulioachiwa, yeye ndio shuhuda. So yes.
Yeah, actually, and also as a helper.
So you don't need to explain it to somebody else. I don't need to kushinda nikiexplainia mtu mimi ya kwamba ni mtoto wa Mungu. Kuna Roho Mtakatifu ambaye yeye ni shuhuda. So swali ambayo mtu anafaa ajiulize, wewe ni mtoto wa Mungu, ni principles gani ambazo zinaambatana kuwa na mtoto wa Mungu? Sio kusema tu, sababu unaona hapa sasa Roho Mtakatifu yeye ni shuhuda. Utakuwa unasema tu lakini matendo haifanyi nini? Haiambatani. Utakuwa unasema lakini pengine unatuonesha kwa kusema, lakini kwa mafikiri yako na nafsi yako wewe unajua unafanya contrary.
Haiambatani. Yeah.
Yes.
But this brings us to that point. As a Christian, as a believer, we all need the Holy Spirit so that in everything that we do, in every step, in every decision, it will be according to the will of God in our lives. And today, I've said being on a Friday morning, always have this segment, this show, that is the Current Affairs. And tumesema this is where you stay updated of what is happening. But Kimotho, just a reminder to the citizens that Kenya is a 24/7 country.
Yes.
Tunalala, tunaamka, new stories each and every day.
Yes.
Definitely. And now let's head over to the top stories. I have my Daily Nation with me.
Nami niko na gazeti la Standard, eh? Yes.
And on your page one, what do you have there?
So, unajua ni venye umesema, nini umekumbusha watu wa kwamba our nation is a 24/7, eh?
Kabisa.
So mtaamka leo mnakuta mashini za chapo ziko ready.
We're still talking about chapatis.
That is what it is here. It is in the newspaper. And actually, yes, kwa this page, unaona the president ndiye anaserve huyu mtoto chapo.
Page one.
Yes.
Is this true?
Yes, it is because alikuwa kule Nairobi. Kwa wakati kule Kibera constituency ndiye alikuwa pale.
What?
Na bado tu kumbuke tu this is part of the lunch program ambayo ni ya governor ambayo inaitwa Dishi, that is Dishi na County program.
Dishi na County, ile project yenye ilianzwa na Sakaja.
Yes.
But we saw the president launching it again.
Yeah, it's maybe ni ku relaunch, and maybe it's also maybe also another way ya kuambia what the other governors are supposed to do. Unajua saa zingine huwezi shinda ukiambia watu, unafaa kuwaonesha kwa sababu kwa nini hatujaona akienda tour in other counties? Kwa nini hatujaona akikuja kama ni Nakuru, tunaona akizunguka zunguka kwa zile project ambazo ziko hapa? Kwa nini hatujaona akienda Bomet ama kule kwingine? Na sasa wakati anatembea ndio unaona inamaanisha this program it is working na it is working well, eh? So on this, that is the front page ya Standard, inasema ridiculous Ruto. So gazeti hili linaangazia mambo ambayo yamekuwa yakisemwa na ni gani ambayo bado yanaendelea kusemwa. Kuna yale ambayo yalikuwa yamesemwa. For example, hapo wanatukumbusha the past promises. Kuna zile promise ambazo tuliambiwa. Na ya kwanza, kuna ya gas.
Kuna ya gas. Yes, hiyo story ya gas ilienda wapi?
Tulikuwa tumeambiwa kuna gas ya 6 kg, 6 kg gas cylinder will cost between 300 Ama 500.
Kenyans, mmepatana na hiyo gas hapo nje, mkienda pale kwa market, sijui kama mmepatana. You remember that promise ya kununuliwa gas, ya kupatiwa gas na the president? I don't know, Mr. Kimotho, umepatana nayo, iko kwako?
Ah, sijapatana nayo.
I don't know if citizens wamepatana nayo because he has never mentioned that story.
Hata hatujaona ikilaunchiwa.
Hata ni kaa ilisahaulika. It's a forgotten story.
So hizo ndio past ambazo wanasema hapa hivi ya kwamba sasa kuna ile mambo ya gas ambayo ulikuwa umetuahidia.
Mambo ya gas iliisha. Mr. Kimotho, I don't know if that story is still there because I never heard the president mentioning it.
And that's why unaona leo tunaongea mambo ya witness.
Now the
So we were there, tulisikia na ni yeye mwenyewe alisema, si hakutumana, ni yeye mwenyewe alituambia.
we witnessed, yeah. Hakulazimishwa na mtu.
Yes. Then kuna pia another promise ambayo ilisemwa, new mothers to get free diapers for 3 months under NHIF.
For 3 good months.
Yes.
NHIF ishaisha, that's the first thing.
No, NHIF ilisha I think juzi. Haijakaa sana the past.
Lakini wajapata hata hizo diapers.
Lakini ile siku ambayo ilikuwa inafanya kazi, the new mothers walipata the free diapers.
Mothers out there, mothers out there, mmepatana na diapers za NHIF. The president himself promised, sijui kama mmepatana na hizo diaper. Mr. Kimotho, umesikia rafiki yuko nje akisifia serikali wamewapea, that is the diapers.
Sijasikia.
Hawajasikia.
Hatujasikia. Then that is kuna ingine hapa, I don't know, I'm not sure about this. Tourists could visit Lamu to watch swimming lions. Kuna wale the sea lions wanakuwa pale. Unajua pia kwa sea kuna different kind of creatures ambao wako pale. So hii nafikiria pia ilikuwa imesemwa, I don't know.
That is also a promise.
Yeah, it is imekuwa highlighted hapa na gazeti.
All right, all right.
Yeah. Then the other thing is that kuna digital jobs, clicking computers from village to earn dollars. Hii nakumbuka tulisikia alikuwa ameisema somewhere around county moja huku Rift Valley.
Yeah.
Alienda akawaambia sasa nimewatengenezea, nitawaletea internet, mkibonyeza pesa inatoka. So I remember hiyo ilikuwa viral.
That is also a promise, especially I'm sure that relates to the young people.
Yeah, it does. Na maybe ndio imekuja kwa njia ya ajira, I don't know, kwa sababu kuna ajira program ambayo imekuwa pale, unaenda unafunzwa pale, then unaonyeshwa the online jobs ambazo ziko pale.
Yeah, kuna ajira, yeah. The online jobs.
So hiyo ndio mambo. Then sasa kuna the latest promises.
The latest, hebu tuambie the latest.
Umejua sasa tumeanza na ile ya kitambo.
Za kitambo, yani we're giving Kenyans, wakumbuke kama walikuwa wamesahau na kama wamepatana nazo watuambie tujue.
Yeah. Ili tuwaoneshe kwa nini now we are coming back now kwa the new promises. The first one ambayo imeandikwa hapa, a machine that produces 1 million chapatis a day.
We're talking about 1 million chapatis a day, Mr. Kimotho.
Yeah.
1 million chapatis.
Yes.
Because I can see also page 3 of my Daily Nation imeandika shafashi. Imeandika shafashi. Ruto Lampunda after 1 million chapati promise, and they're saying that shallow frying is the method used to convert flattened piece of dough into chapati, and that is not far from what Kenyans have been doing with President William Ruto to remarks on Tuesday about the food. Mr. Kimotho, this promise imefanya trend ikue something so big.
So and unajua sasa sijui kama ali serve manually akaona akakam na that idea, I don't know.
An inspiration.
But
Where did they get this motivation?
I don't know kwa nini ali come up na hiyo issue, but ujue ni irony wakati ambayo the wheat farmers wanalia. Yes.
And I can see they saying that from AI-generated images to skits and puns, Kenyans criticized Ruto, Nairobi governor, for misplaced priorities.
I don't know, but ujue hii ni program ya governor. So the governor kwa yeye, kwa manifesto yake, yeye ametimiza kile kitu ambacho aliona kwa mashule.
Anafaa kufanya. Yeah.
So the question maybe now we need to ask ourselves, kwa sababu sasa the president aliride na hii promise, hii project ya governor ndiye akakama up na hiyo. So maybe hiyo mambo ya misappropriation of priorities, maybe hii machine ingekuwa ya kitu kingine, kwa sababu already hii program already inafanya kazi. I don't know now his idea ilikuwa gani, ama maybe angesema angepromise that is a 1 million kwa hii program ya Dishi mtaani.
And now I can see here Kenyans decided to make jokes. And let me read Mr. Kimotho because this sounds so interesting.
Yeah.
And I can see here the Social Health Authority is one of the problems of the country. And so someone quickly renamed the president plan, that is Shafashi. A funny way of pronouncing chapati. That is some of the Kenyan dialects, right?
Yes.
Then quickly, a name for the machine was suggested, Neil Chapo. You see, the Kenyans are creative. Nasema mtani majina pale kwa social media.
Zilikuwa mengi pia, tukaona kuna suit.
Mexican drug, it's called sijui Lord Guzman. And we can see even comedians themselves who are Kenya, they have taken advantage of this because they're saying that imagine how lorries will be required to carry those. Remember, they are hot and they sweat. I think everyone should be given a packet of flour to cook. That is what they said. And they also wondered what will happen if the chapati vehicle arrives ahead of the stew. Kenyans have decided to make fun of this. Actually, even when I was reading this, I'm asking myself, when the president anapatana na magazeti, then he reads what citizens are saying out there. How does he feel?
Anafaa anaangalia such a reaction, eh? Ndio wakati maybe ana make statement, eh? Anaiangalia kwa uangalifu because unaona tuliona Kenyans wali make fun of it completely.
Definitely, especially on social media.
Kabisa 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 kule. So anafaa angalia aone the trend ambayo iko pale kwa social media. And actually now also pia kwa hiyo trend ya social media anafaa aone a pick up what is happening, eh? Because pia tumeona hapa naona kwa gazeti ya page 5, eh? Kuna an economist ambaye anaitwa Timothy Njagi. He's now trying to analyze the visit ya the president because hii promise ambayo alifanya kule Kibra ni his tour visit ambayo alikuwa anafanya kule Nairobi. And kulingana na huyu mtaalamu anasema Ruto packed weekdays rally a sign of lack of jobs in the city. So he's trying to analyze is that hawa watu wote, this is not weekend. Si haikuwa weekend, ilikuwa just normal days. Na ukiona watu vile waliflock kwa mikutano yake.
Yeah, watu ni wengi. Yeah, that's true.
So yeye analyze anasema kwa data ya government wanafaa waanalyze jinsi wanaweza fanya, kwa sababu wanasema wame create job, but yet ukiangalia hizi rally ambazo zilikuwa hapa, wengi ambao walikuwa hapa ni wana youth.
Yeah, that's true. The young people.
Yeah. So according now to him, ana insist ya kwamba wanafaa waangalie these masses, especially na come up in a normal working days, kwa nini wanafaa wafanyiwe nini na wanafaa wasaidiwe namna gani. That is what now he is also trying now to remind them. Yeah.
Okay, I hope the jobs will be created, especially for the young people.
We hope so.
Yeah.
And also tuliona pia alifurahia sana ile jina yake ya Kasongo.
Right.
Ali acknowledge.
Really?
Yes, he did. Na akaekewa wimbo. He was dancing to the tune kabisa.
After I think no, this is not a big happy. It is accepted. You take time, then you're like, wacha sasa nikubali. Because you remember there is a time even on social media, we saw him in January akisema mimi sitaki, sijui watoto wenye wanasema wananiita Kasongo, sijui watashikwa. You remember that on social media?
Yes, yeah, I did.
And now what happened?
So ali acknowledge na akasema majina haitamzuia kufanya kitu yote na mleta majina yale mengine. And actually the same song ilikuwa inachezwa and he was very happy about it.
We call that confidence.
I don't know, but maybe ni ile ku acknowledge, kuambia it's fine, nimeitikia, bring it on.
Bring it on. I'm ready for anything.
Yes. Yes.
And now let's shift our focus to another key update that is in the health sector. And I can see here something that happened last year. The delay since last year due to a 90-day of foreign aid freeze imposed by the US Trump. You remember a time you were the freeze, that is the USAID aid to our country.
Yeah. Yeah.
And they're saying that patients are grappling with a shortage of HIV drugs, even as an emergency consignment that is worth 34 million has been lying in the warehouse in Nairobi since last year, awaiting distribution. Mr. Kimotho, is this making sense?
Unajua what happened is that the deal ilifanywa na the other regime that was there.
So wakati sasa kulikuja now a new regime, that is sasa ya President Trump, akasimamisha kwanza any other agreement ambayo ilikuwa imefanywa na his government. So and part of some of the things ambazo zimekuwa affected, tuliona kuna ile fund ya USAID, na pia sasa kuna hii fund ambayo ilikuwa ina support this mission, so imekuwa affected.
And now my question is this, Mr. Kimotho. We have the medicines, 4 billion drugs, and they've been lying in the warehouse since last year, all because we don't have 1 billion to do distribution. This is not adding up to anything. It's not making sense.
You see, now the issue is, kwa sababu ya kuzoea ile fund kwa kila kitu. You can imagine umeletewa, umewekewa hapo, then sasa unangojea upewe fund ingine ya kuzitoa hapa kuzifanya distribution.
Hizo ni jokes.
And that's why unaona some of these things inakuwa affected. Kama ni the health sector inakuwa affected, we need those people in the ministry to up their game. We need any other agency ambayo imekuwa affected pia, they need now to up their game, because it's very unfortunate kwamba kama sahii sasa kama kuna hayo madawa ambayo wamekaa pale and yet the hospitals or our nini, they are crying ya kwamba kuna shortage of medicine. So it's something that they need to address and something ambayo in fact haifai hata kushinda ikiaddressiwa.
And surprisingly, tuliona budget ya jana wanapunguza pesa kwa sekta ya health.
Yes.
And there are these matters that need money.
Yes.
And I can see in the meeting, the participants agreed that the cabinet memo will be developed to ensure allocation of money from the supplementary budget goes forward to distribution. So a letter will be released to the Ministry of Health to facilitate the release of commodities from the warehouse. These people are jokers. They are jokers.
So we are hoping that they will address the issue and their concern, especially kama saizi budget inafanya, because tunaona changes zikifanyiwa each and every time. So they need now to forward the issues ndio ikuwe addressed mapema.
Yeah, we need these kind of issues to be addressed, Mr. Kimotho.
Yes.
And away from the health sector, what do you have there?
So we have maybe another update now from the education sector. Maths no longer compulsory as CBC pioneers set to pick career.
What?
Najua kuna watu maybe wanasikia furaha lakini wanasikia kawivu fulani kwa sababu walishapita.
Kuna watu. Yeah, you remember, maths was a compulsory subject. So, watu walikuwa wanajiuliza in our times, walikuwa wanajiuliza math, is it a must? Utaambiwa chemistry si must, biology si must, but maths ni lazima.
Yes. Kwanza sijawahi ona mwalimu wa math amegonjeka.
That is true.
Sijawahi ona mwalimu wa math amekosa kuappear.
Hajai kosa hata agonjeke atakuja class.
Sijui kwa nini ni yeye tu alikuwa anapewa nafasi wakati walimu wale wengine hawayuko. Unaona, sema for example mwalimu wa agriculture hayuko, unaona mwalimu wa maths ndio huyo amekam.
Yeye ndio anabaki. Amekuja kuchukua hiyo lesson ya agriculture.
Yes. Yes, yeah. Ati ameona kuna free time na mwalimu wenyu hayuko, na kwanza ni yeye alipatiwa, amekuja kuannouncia. So let us pick up from where we stopped.
Na ni lesson ya agriculture ama pia time ya PE. Mwalimu wa math ndio anakuja kwa darasa.
So hapa CBC sasa wamesema math is not compulsory. So nafikiria kuna zile changes ambazo zimekuwa zikiwako na maybe ukiona wakifanya hivyo, maybe kuna yale mambo waliweza kuangalia, kwa sababu sasa kama English bado itabakiwa na Kiswahili, na pia kuna sign language ambayo pia imeingilia pale.
Sign language.
Yeah.
Okay.
Na pia naona hapo wakisema kuna physical education and pia kuna community service learning. Community service learning.
That's interesting.
So unaona at least hawa maybe kuna nini, kuna hii advantage maybe ambayo wako nayo, so this time round.
So I'm asking myself, if students won't choose maths as a compulsory subject, are we still going to have accountants?
Yes. Yeah. Yeah, we are going to have them, eh?
How?
Because especially ninaona sasa wakisema kama hii term ambayo sasa the second term, ndio itakuwa na wanafunzi watakuwa na ile pool ya kuchagua the subject na kufanya hiyo category yote. So it means that kama wewe unataka kufanya mambo na accounting, sasa utaenda Ustreamline na hiyo area ambayo imetembea ya sciences, ya hiyo yenyewe unahitaji.
Hiyo area yenye unataka, the area of interest.
Na pia mwingine ambao anataka kufanya kinini mambo mengine ya home science na mambo kama hayo, anaenda kwa area yake.
This interesting. Mtoto akiwa mdogo ashajua what you want to be and you're focusing on that area.
Yes.
Not like ile nakumbuka ukiwa primary unauliza what do you want to be? I want to be a pilot. Coming high school, imechange, you want to be a nurse. But now they're focusing on that when they're young.
Yes. Yes.
That's interesting.
Na imekuwa categorized kwa kitu ambayo wanaita STEM, science, technology, engineering and mathematics. Yeah, social science. Na so zote unaona sasa kuna venye ambavyo nini zimepangwa pale. So unaona sasa kama ni mambo ya masuala ambayo kama kuna career ambayo inahusu hesabu, huyo mtoto ataanzana nayo mapema. Yes, kama sasa kama kuna wale ambao hesabu huwa mnapelekana hivi, sasa kuna mahali mtaachana nayo, wewe ndio uchukue pathway yako. Yes.
That's very interesting. Kwa hivyo pia CBC, you can see it's a good thing if it's worked on well.
Unajua it's a new system, eh?
Yeah.
So ndio kila mtu anataka kuiangalia kuona.
At least for this one, you can see it is a new system, and at least we can see chances and possibilities of it working. And like SHA.
Yes.
You can't compare. Imagine these are new systems. They're two new systems, but at least we see hope here.
But hii CBC ilianza before now the regime. So the regime walikuta something ambayo sasa imefanya nini? So hii shisha hao ndio walianza nayo. Yes, that's why maybe iko na some hiccup kidogo.
Kwa hivyo pia wacha tuseme tutapata matumaini soon.
Yeah, wakumbuke tu tunawapea tu time ya hiyo matumaini bado sasa tukiona.
Mi sijawapatia, ni Mr. Kimotho amewapatia hiyo time. I don't know kama wewe mwananchi, you're still giving the government time. I don't know.
So hiyo ndio mambo iko kwa CBC ya hesabu, sasa hii sio compulsory.
Okay.
Yeah.
Well, new revolutions are each and every day.
Yeah.
And now, away from that, I can see here that is now we are diving into politics. Raila value up as prominent job seekers flock office at home. It is, and let me read ODM Raila Odinga Capitol Hill office receiving large numbers of visitors, the likes which were only seen when he was a prime minister some 13 years ago. The numbers soared as he signed the memorandum of understanding with the President William Ruto on Friday last week. Mr. Odinga value to those seeking favors and appointment in the government seems to have increased almost tenfold after the pact.
So it's a good thing because pia kwa in government. So watu wana, si nilikwambia watu wanaendea 3K.
Wewe unaenda bedhe?
So sio 6K, so ni 3K.
Twende.
Sijui kama watatuwekea application online to apply because sasa sisi watu hatuwezi.
Pesa za baba instead ya 3K because sahii tulisema ni nusu mkate.
Yes. So that's why unaona sasa watu wameamua sasa kuziendea in reality. And ukiangalia hiyo story inaambatana na what we have said, ukiona sasa kama kulikuwa na ile crowd ambayo ilikuja kwa wakati president alikuwa pale na ni weekday wakati wa kazi, so inakwambia hakuna kazi.
Yeah, that is true.
So lazima watu wa flock kwa hizi these big offices mahali leaders wanapatikana.
The places that they believe watasaidika.
And it is a good thing because wakati wanamtembelea watawapatie pressure. So akae,
So they need this pressure. It's good, eh?
it's very good.
And healthy.
In everything kuna positiveness in it. So kama saizi kila mtu tutafaa tupatie the former prime minister ile uzito na pressure kabisa, ile ya pressure hawa, hiyo ya 3K ya gas ambayo iko hapa, ya diapers ambayo iko hapa.
Yeah, 3K. Ama. Yeah, and actually so that he can function as an opposition leader.
Yes, na pia tunataka pia kuona nini, wanaitwa nini, that is the swimming lions, tunataka pia kuziona.
Yeah. I'll make sure I visit that.
So hizo zote tunataka tuwapee pressure kwa sababu the government itself wameshindwa kuarticulate what they nini, the promise ambayo walisema. Na so wacha tuflock kule, wacha wapee pressure, wacha watimize haya mambo yote. Yes.
Wacha nisiseme msema kesho ni muongo, but they're trying to prove this thing kama ni ukweli.
So wacha watusaidie, tuamkie huko kila siku, tuende ili sasa hizi promise zifanye kazi. Yes.
All right. I hope they'll get job because hapa naona wamekaa chini and they're very serious.
Yeah.
Nobody is smiling, Mr. Kimotho.
Should you smile?
They're not smiling, they're very serious.
Why should you smile? Because sasa lazima waamkie huko. Our leaders lazima waende kwa the former prime minister wamwelezee.
And the former prime minister is very serious. He's not smiling.
He has to be double serious.
Extra.
Yes, unajua sasa kwa ile communication huwezi ona watu wamekuja na mambo serious na wewe unaanza kuleta mchezo.
Watakupiga.
Yeah, so una move na hiyo environment ambao wamekuja na. Kama wamekuja na furaha na wewe unakaa na hiyo kafuraha. So ukiona wakiwa very serious, ni ile pressure pia our leaders wamepatiwa. Kwa sababu ukiona wakikuja hapo ni pressure ambao wamepewa na wananchi kule. Tunataka endo tutafutie, endo tufanyie hii.
Tunataka hii, tunataka hii.
Yes. Yes.
And let's move to another story.
So pia bado tu hapo kwa hizo, that is the pressure. Tuliona the president kwa hii tour yake. Ruto halts charges for IDs as Kenyans pile more pressure. So tuliona akisema mambo ya favorism ya ID, mambo ya ile that is the vetting ambayo imekuwa pale, tuliona akisema iondolewe. But na sikusikia mahali alikuwa amesema the fee iondolewe, but alikuwa amesema hiyo vetting process yote ambayo inaleta discrimination kwa wananchi wakati wanapatiwa ID iweze kuondolewa. Na ukumbuke that is walikuwa wame increase that is the charges ya ID kama ni, that is the cost ilikuwa kama ni kureplace ID from 100 to 1000 shillings. Kama ni new application of the ID ni 300 shillings.
Yeah, actually, ishakuwa implemented, it's functioning.
Yeah, yes.
Yeah.
So na unaona pia in November 2023 walikuwa wameinitialize plan ya kuweka the new applicants una apply na 1000 na kuimpose 2000 fee for the replacing the that is the lost ID card. So ukiangalia haya mambo ambayo alikuwa anasema, it is out of the pressure ambayo imekuwekwa pale.
Yeah.
So na ukiona maybe hii ni matunda kidogo ya the broad based government, ya kwamba wanampea pressure ya kuondoa, because it's very unfair kama ni ID unaekea mtu all this cost. It's very unfair.
Yeah.
Na maybe hizi cost zinafaa ziekewe maybe kama ni wale foreigners wanataka kuja kuapply na mambo kama haya, au ndio inafaa.
Yeah. Being a Kenyan citizen, yeah.
In fact hata hii vetting inafaa ikuwe wingi sana kwa wao pale, but just to nini, kwa sababu kama ID is one of the right identification of you being that is a Kenya through documentation. So it's something ambayo tuliona akisema. So and we are hoping ya kwamba vile ambavyo alisema na Kiswahili ikuwe interpreted na English vile inafaa,
The same way. Not changing anything.
because unajua kumekuwa na issue, anakuja pale kwa gari anasema this and this and this, lakini ikienda interpretation kwa English inakuwa ni tofauti. So it's something ambayo tungeomba pia iweze kuangalia na our leaders. They should, in fact our leaders wanafaa wakuwe either na ka notebook wanaandika the date, time and the promise, ndio wakienda pale wakati wanapewa nafasi ya kwenda State House wanamkumbusha, "Mr.
Wanaandika.
President sir, tunakukumbusha kwamba ulisema hii na hii na hii na hii na hii."
Na tumeandika.
Yes. Yeah, exactly.
Tuko na proof, apart from being witnesses.
Yes.
And now let's shift our focus to another key update. I can see here on the first page of my Daily Nation, they have written that Kenya's, that is 5 billion Haiti burden. And they are saying that Haiti mission gobbles up, that is 4.5 billion as key sectors suffers. And they're saying that funding crisis deepened when US President Donald Trump froze, that is 1.7 billion that has been wired to the UN dedicated fund. And still they get to say Kenya's peacekeeping mission in Haiti has gobbled up taxpayers, that is 4.5 billion in 9 months, even as the country struggles to finance the critical obligations resulting to budget cuts in key sectors like health and education. This brings us to that point. Do you remember tukisoma yesterday health and education ikikatwa?
Yes.
So this is one of the reasons.
Pia naona hapa kwa gazeti la Standard page 8, kuna ile analysis that is unajua sasa kumekuwa na ile proposals of the budget. So ni kama pia walienda pia the parliament ama the hiyo ambao watakuwa the biggest beneficiary kwa hii program. Kuna Haiti peacekeeping mission imepewa 2.5 billion.
Yeah.
So imebidi sasa, kwa sababu our Kenyan government iliitikia kwenda kusaidia, so imebidi hiyo mzigo sasa waibebe in a certain percentage. Na ukiangalia ile pesa imeallocatia pale is 2.5. Sababu je, Wakitegemea sana msaada kutoka US. And that's why unaona sasa wakati decision ilifanywa, ili affect mambo ya health, ika affect mambo ya kama hiyo mission.
Yeah, health and education itself.
Now the question is, kama the Haiti mission, 1.7 billion ambayo ilikuwa ikuje kwa aid kwa Kenya imetolewa, then kwa budget tunaona hapa wa sasa ikabidi wapatie 2.5 billion. Kwa nini kwa health sector kama imekuwa affected, kwa nini iliweza kureduce such amount na pia na wao the health sector ingeweza kuongezewa, kwa sababu kuna package pia ambayo imekuwa affected from now the aid ambayo ilikuwa inatoka kule United States. So it's something that they need now maybe now to nini, they need now to look upon.
My question is this, Mr. Kimotho. We have released, you remember yesterday when you were giving us an analysis and the updates of the budget, what you should expect.
Yes.
Tuliona health na education, that is actually not education, health itself.
Yes.
Kuna key cuts zimekatwa, zimepunguzwa, while in other areas zimeongezwa. And sahi in our country, health is a major, actually it's supposed to be a first priority because of what we are experiencing.
Yeah.
We don't have medicine. Tumeona mpaka hospitali wanapea wagonjwa expired medicine, that is Nakuru PGH.
Yeah.
Number two, we know that SHA is not functioning as well. I think priorities, we always talk of priorities. State House na president wameongezewa pesa.
Yeah.
So what do you have to say on that? Justifying themselves that this is the reason as to why the health sector pesa zimepunguzwa.
And actually ukumbuke kwa sababu bado hapa ninaona gazeti ikiangazia kuna kama State House and Executive Office. State House imepatia 4.05 billion. Executive Office of the President imepatia, that is 956.68 million. Office of the Deputy President 420.4 million. Office of the Prime Cabinet Secretary imepatia 233.4 million. So you can imagine nini hii pesa yote ambayo wamepatiwa hapa, and yet ukiangalia kwa health sector bado kuna pesa ambayo inafaa ipatiane pale.
Actually, wanasema pesa imekatwa kwa health because of what is happening in Haiti. And that's why I always talk about priorities. For me, I feel this so wrong.
But unajua sasa kuna the Haiti mission, it was not part of our priority.
Oh, yeah, it was not.
So if the
But now it appears like a priority sahi.
funding haitoshi, so warudi nyumbani.
Warudi nyumbani.
Yeah, warudi nyumbani, hii pesa tuiweke kwa health.
But you know the president wants Kenya to be a peacekeeping nation.
No, it's not a must. It is not a must because kama haitoshi, unajua ni ile ambayo mumepanga kwenda maybe safari mmepanga kwenda mahali fulani, then unakosa transport, haikosi. So what do you do? So unabaki because you know it was not nini, haikuwa priority. So kama hii maybe haikuwa inatosha, so wangerudi tu. Yes.
Warudi nyumbani.
Yes, saizi hata wangekuwa sasa wanasema acha sasa sisi tumefunga virago vyetu, wacha turudi. Ndio wale ambao maybe nao hiyo wale ambao walikuwa na fund wakiona vile ni sawa, wakiona wapatie pesa ni sawa, kama itoshi warudi nyumbani. We still need the services of our officer. Yeah.
Still in Kenya we have security issues in our country.
We need the services of our officers. Tuliona juzi after the rally ya president, uliona kuna wale watu walienda kuibia watu vitu.
Kuibia watu. It means that we also need these services za police wenye wako huko.
So we need their services more because hao ambao walienda ni watu ambao wako trained. Tumeona pia Samburu kumeanza kutokea insecurity issues. Kunaona kule Transmara kumeanza kutokea security issues. So we need them. So kama ifanyi kazi, warudi, ile pesa walikuwa wamewekelewa pale iwekwe kwa SHA.
Hii pesa na health irudishiwe pesa yake. Wache kujustify this as one of the reasons that's why health inapunguziwa pesa.
Yes. Because that is not a priority.
Definitely.
Yes.
And now let's dive into business, into the world of business. You can see here that Kenyans turn to business on formal job cuts. And they say more Kenyans are turning to entrepreneurship amid instability in informal jobs, as new survey has shown, signaling the survival moves in the economy where households are feeling negative impact of the high cost living and increased, that is, statutory deductions. And this is one of the reasons, deductions.
Yes.
So people are diving into entrepreneurship.
And now the most disadvantaged thing, wakati wana venture kwa hiyo space, wanakuta bado government inaenda bado sasa kwa hizo deductions zenye umesema pale, instead ya kuwapatia free way, because bado tunaongelea mambo ya lack of jobs, na tulikuwa tumesema the government inaweza shindwa kutengenezea watu kazi, but inaweza peana an environment for job creation. So kama watu wengi saizi wameona mtu, wacha niende kwa hii space, wacha nifanye hii, nifanye hii, so you just create a very good environment ya huyo mtu. And in fact ukifanya a very good environment, pia taxes itapatikana vizuri sana pale.
But they're not giving a good environment.
They are not.
And that's why people are leaving, wanatoka kwa hizi kazi wanaenda sasa kwa entrepreneurship itself.
Unajua bado watu wakienda huko bado unafanya nini? Na ukiangalia hata kuna statistics ilikuwa inasema wale ambao wako employed imebidi sasa watafute another side job.
To support them, because actually so social media people were telling the government, mkiweza tuachia tax mchukue pesa tunabaki nayo, tax ni mingi kuliko pesa tunabaki nayo.
So hiyo ndio kitu wanafaa waangalie, and it's very unfair, especially wakati watu wanapitia changamoto ya economic situation, na wakati mtu ameventure, just try to reason with that person, mpatie a conducive environment. And yet hebu imagine sasa kama maybe kuna a lot of nini, maybe watu wengi ambao hawana kazi wakijicreatia nafasi ya kazi na itakuwa sawa, pia taxes upande wao inaongezeka. So it's a win-win situation ambao pia nao wanafaa waangalie. Yes.
Definitely. And so the government should create employment.
Yeah.
And watu wasikae chini waseme hakuna kazi, utatafute pia kazi, Mr. Kimotho.
Kabisa.
You know, people wanaweza sema hakuna kazi, but you have not gone out there and ukaangalia the market gaps out there and trying to find that job.
Yes.
Yeah, as we get to wind up, what do you have?
So as we wind up, nimeona pia kuna segment hapa upande wa agriculture, na naona the CS wa agriculture, that is Kagwe. Kagwe orders destruction of expired fertilizer. So agriculture and livestock, that is the CS, has ordered destructions of 27,500 and 518 bags of expired fertilizer in the National Cereals and Produce Board.
Expired fertilizers.
Yes.
Juzi tu ilikuwa madawa.
Yes.
Na madawa kwanza hadi patients walikuwa shapatiwa.
Yes.
Now we're talking about fertilizers.
Wakati tunaelekea msimu wa kupanda.
Na kumeshaanza kunyesha.
In fact, it's very scary. Sijui hata kama ndio kameletwa ukiwa kadogo hapa ndio watu wasisome sana.
Yeah, it's disappointing. Wasikuwe disappointed sana.
But ni kitu ambayo inafaa iangaziwe in the front page, ili watu wa nini waweze kujua. Because wakati anasema he has ordered, hata would wish kama tungekuwa tukiona personally akishuhudia zikikuwa destroyed, because kuorder na kufanyika,
Na kufanyika two different things, especially in Kenya.
na ukumbuke the other time watu walipata fake fertilizer ambayo ilikuwa pale kwa mchanga, sijui ilikuwa imechanganyishwa na dung, sijui ya nini na mambo mengine kama hayo.
Alafu anze kuimport chakula now after these fertilizers have affected the Kenyans.
So you can imagine the irony in itself, because inamaanisha kama hii ili expire ikiwa pale, inamaanisha maybe the prices ama anything, kulikuwa na factors ambazo zilifanya wakulima wasiende kuinunua kwa sababu hizi ni bags zingine mingi sana.
I'm asking myself, Mr. Kimotho, when it comes to the supply chain and distribution, kwani hawa watu upige hesabu zinakaaje?
I don't know. Sijui ni mahesabu gani ambao hufanya. Hata afadhali hii kuliko expire, tafadhali wangepeana kitambo.
Wapeane Kenya.
Yes, wangeenda wapeane. Yes, wangeenda wapeane. Hizi bags sio mingi sana. Wangeenda wapeane kwa wakulima ambao wanafanya kazi nyingine, kwa sababu fertilizer haifanyi kazi kwa mahindi ama kwa maharagwe peke yake. Kuna vitu zingine zinaweza kutumika pale. So tunataka tuone akishuhudia destruction, kwa sababu hii unaweza ipata watu wakinunua.
Utaipata tu kwa market. Definitely. And that is what we had today for the current affairs segment. Thank you so much for tuning in for this segment. And remember, this is the place to make sure that you stay updated of what is happening. That is in our country, in our counties, and outside our country itself. Mr. Kimotho, maneno ya mwisho.
So maneno ya mwisho ni kuwakumbusha kwamba vile tulisema pale, kumbuka kuna witness ambaye ni the Holy Spirit ambaye ako pale kutusaidia, na guard your ways. Yeah, make your ways to be proper na zikuwe kamilifu as we enjoy the weekend.
Definitely get to guard your ways. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is ICT, hospitality, cosmetology, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. You can visit their website, that is on www.starkinstitute.ac.ke, and register online to get a 10% discount. Still, you can reach them via the email that is info@starkinstitute.ac.ke. My name is Angela Kabete. I had an amazing time for this segment, interacting and engaging with you. Till next time, bye-bye.
Mizpah TV, keeping the fire of the altar burning.